Kifo cha Koplo Kennedy Mutuku Nzuve ambaye alikuwa mwanachama wa kikosi maalum cha huduma ya polisi ya kitaifa Rapid Deployment Unit, yani RDU. Mamake Sarah Nzuve anasema moyo wake umevunjika na kwamba hakuna mzazi ambaye anayepaswa kumzika mtoto wake. Mutuku alipoteza maisha katika ajali ya barabarani wakati wa operesheni ya uokoaji nchini Haiti. Agutu Rosa alitembelea familia hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Sarah Nzuve alikuwa anahesabu wiki kabla ya mwanawe wa pekee Kennedy Mutuku Nzuve mwenye umri wa miaka 41 kurejea nyumbani likizoni mwezi Novemba. Hata hivyo, siku ya Jumatatu tarehe 1 mwezi huu saa 12 asubuhi alipokea simu kutoka kitengo maalum cha polisi cha Rapid Deployment Unit RDU.
Kwa sababu walikuwa hawajui hapa, ndio nikawaelezea. Waliniambia ilikuwa ni accident. Na sikuwa nimejua, wenyewe ndio walileta hiyo ripoti kwa sababu ilikuwa mapema sana.
Sarah anasema huu ni uchungu ambao hauwezi kueleweka kwa maneno.
Na ni uchungu kwa mzazi na kwa familia, si kitu rahisi.
Anasema mwanawe alipenda kazi yake nchini Haiti na walizungumza karibu kila siku. Shangazi na mjomba wake Mutuku pia wanamkumbuka kama mtu mchapakazi aliyejitahidi kuboresha maisha ya familia yake.
Na huzuni vile kijana yetu ametuacha, ila yote tunaachia Mungu.
Ile ingine ni tu kuweka maombi juu ameacha familia na mama yake ndio anaangalia watoto.
Mutuku ameacha watoto wawili, mmoja wao akiwa mwanafunzi wa kidato cha 4 anayekaribia kufanya mtihani wa kitaifa. Sarah anatumai mwili wa mwanawe utarejeshwa nchini ili apate kumzika kabla ya mjukuu wake kuanza mtihani. Wakati wa ziara nyumbani kwao, maafisa kutoka kikosi cha RDU walifika kuwapa pole jamaa ya marehemu. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kikosi cha kimataifa cha usalama nchini Haiti, MSS Haiti, Mutuku alifariki kutokana na ajali mbaya ya barabarani iliyotokea tarehe 31 Agosti majira ya saa 11 jioni nchini Haiti, na alitangazwa kufariki dunia katika hospitali ya Lambert Sante. Kwa mujibu wa MSS Haiti, Mutuku alizaliwa tarehe 8 Machi mwaka 1984 katika kaunti ya Machakos. Alijiunga na huduma ya polisi ya kitaifa mwaka 2005 na baadaye kujiunga na kikosi cha Rapid Deployment Unit RDU. Kwa kipindi chote cha utumishi wake, alihudumu kwa bidii katika maeneo mbalimbali ya Kenya ikiwemo kaunti ya Narok na Baringo kabla ya kupelekwa kwenye misheni yake ya mwisho nchini Haiti. Agutu Rosa, KTN.
Kwingineko, aliyekuwa waziri katika serikali ya Kenya Kwanza Penina